Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko.
Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi imeteketeza vifaa vya uvuvi haramu kwa ajili ya kulinda rasilimali bahari ili iweze kutumika kwa matumizi sahihi yanayokubalika. Akizungumza mara baada ya uteketezaji wa vifaa hivyo huko Kware ya Pujini, afisa mdhamini wizara hiyo Dr. Salum Mohamed Hamza amesema hatua hiyo imekuja kufuatia ukamataji wa vifaa visivyokubalika kwa shughuli za uvuvi ambavyo vinaathiri rasilimali bahari.
Kwa hapa vitongoji leo kwa ajili ya kuchoma hizi zana ambazo hazikubaliki. Lengo la kufanya hivi, kama tunavyojua, malengo makuu ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi ni kuhifadhi bahari, na tunafanya hivyo kwa kupitia sheria namba 7 ya 2010 ambayo inaeleza ni zana zipi zinazokubalika kisheria na zipi hazikubaliki kisheria. Sasa kama unavyoona hapa ni zana ambazo tumezikamata kwa wavuvi ambao wanatumia madema ya waya, nyavu za utari, lakini pia na mmeona pia kuna na vyandarua mule ambavyo tumevichoma. Lengo ni kuhakikisha kwamba bahari ambayo ndio rasilimali yetu kama Wazanzibari inakuwa salama, lakini pia wavuvi wanatumia zana ambazo ziko salama ili kuhakikisha kwamba kipato wanachokipata kinakuwa ni kipato kwanza haki yao, lakini pia wakienda kuvua wavue katika uvuvi unakubalika, lakini na zana wanazozitumia ziwe ni zana ambazo zinakubalika kisheria. Kwa hiyo hii unaona ni mashirikiano kati ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi na wenzetu wa Blue Alliance ambao tumekamata malema haya kwa lengo la kuhifadhi bahari yetu ibaki kuwa salama. Na tumefanya hivi kwa nia mzuri tu kwamba sheria ile namba 7 imekuja kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira salama ya bahari yetu. Sasa ili bahari iwe salama, tunahitaji sisi wenyewe kwanza kuwa tayari, lakini pia na sheria ambayo iwekwa vile vile isimamiwe kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kinaendana ile sheria basi kinakuwa sawa. Tuambie tu wananchi kwamba sheria imekuja kwa kulinda maslahi mapana ya taifa, kwanza mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Sasa na sheria imekuja ikiwa na lengo sio tu kwamba itafaidisha serikali, lakini sheria zimewekwa ili kufaidisha jamii kwa ujumla. Sasa sheria namba 7 2010 inaeleza kwa uwazi kabisa ni zana zipi ambazo hazikubaliki kisheria na zana zipi ambazo zinakubalika kisheria. Na mwisho wa siku sasa wale ambao wanakwenda kinyume na hivyo, lengo lake ni kwamba wanakusudia kuvunja sheria. Kwa sisi ambao tumepewa jukumu la kusimamia sheria, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba vitu kama hivi havikubaliki na tunaviteketeza ili kuviondoa katika matumizi ya binadamu. Kumbuka kwamba programu hii ni endelevu, kwamba wananchi hatukuwapokonya tu bure hizi zana. Tumewapokonya madema haya, lakini pia tumewapa madema yale ambayo yanakubalika kisheria. Na ni jambo ambalo katika dunia hutaweza kulikuta isipokuwa Zanzibar, chini ya mwongozo wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Yule anayevunja sheria, maana yake siku zote sheria inatakiwa aadhibiwe. Lakini kwa huruma Dr. Hussein Ali Mwinyi na sisi ambao tunasimamia kwamba wananchi wote ambao wamepokonya hizi zana wote wameshapewa madema mapya ambayo yanakubalika kisheria ya miti. Kwa hiyo hii maana yake ni kwa Zanzibar tunasema ni peculiar. Hakuna sehemu nyingine yote ambayo duniani utaikuta mtu anayevunja sheria halafu anapewa kitu chengine mbadala wake bure. Kwa hiyo sisi tunasema kwa Zanzibar, kwa sababu Mheshimiwa Rais anawapenda wananchi wake, na sisi tunasimamia, tunahakikisha hilo ili tuhakikishe kwamba wananchi wanaondoka na malalamiko, lakini pia wanatumia bahari vile ambavyo inakubalika kisheria. Sasa hili nitoa wito kwa wananchi kwamba wasione kwamba pia wanapewa vyombo hivyo bure, bado na wao wana jukumu la kulinda bahari yao na wao ni masuul. Kwa hiyo tulinde bahari yetu kwa maslahi mapana ya sasa na kwa vizazi vinavyokuja.
Mimi nitoe wito tu kwa jamii kwamba tuone sasa kwamba tuondokane na ile mazoea ambayo tulikuwa nayo ya kutumia tu mitego yote. Tunatambua kwamba kuna mitego ambayo inaruhusika, lakini pia tunatambua kwamba kuna mitego ambayo hairuhusiki. Kwa hiyo kwa jamii sasa hivi ni muda mwafaka kujifunza kwamba ile mitego ambayo hairuhusiki tuachane nayo, kwani tukiendelea nayo tutapata hasara ambayo baadaye tutaishia sehemu ambayo sio nzuri katika jamii zetu. Kwa hiyo ili tuende sambamba, tuone kwamba sote tunaunga mkono katika sera ya uchumi wa bluu na uvuvi, kuona kwamba tunafanya uvuvi lakini kwa njia endelevu, uvuvi ambao unalinda rasilimali zetu za bahari, uvuvi ambao hauharibu bahari, lakini uvuvi ambao utakuwa na tija kwa kizazi chetu na kizazi kijacho cha baadaye.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.